Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Lukawize Lukamba. Baada ya Lukamba bwana kuwa ameposti hapa, hii ni picha ya anadai hali ya kidole chake kwa sasa baada ya watu wengi kweli kweli kuanza kukisema hicho kidole chake ambacho alikiweka sehemu za siri za Pendeza alafu na kukiramba, unaona bwana. Kwa hiyo amechukua huko picha hiyo na kuja na kusema kwamba hali ya kidole changu kwa sasa baada ya masimango ya wabongo kwamba bwana Lukamba ilikuwaje Lukawize ukafikia hatua ya kuanza kuramba vidole ambavyo umeviingiza sehemu ya siri ya Pendeza. Na maana wewe usomi magazeti, usomi habari kwamba bwana kuna magonjwa sasa hivi ambayo mtu anaweza akayapata kupitia kufanya mapenzi hayo ya kurambana, unaona bwana. Kwa hiyo anasema jamani, wabongo mmenisema sana, Mtanzania ni kitu cha ajabu nimefanya wakati mapenzi ni heka heka za hapa na pale, sometimes lazima upime wingi wa chumvi. Yakaja akasema pia kwamba ndio mwisho wa ligi, umekubali kushindwa, basi tupo na wewe bega kwa bega mpaka pale utaumwa kansa ya koo, endelea kuramba. Anasema kwamba maana si asari. Yakaja akasema nilikuwa sielewagi afya ya akili, sasa hivi nimeielewa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ile dog style na vibao kama mtoto kakojoa kitandani ilikuwa ni introduction, sio? Yakaja akasema kwamba mwanangu Lukamba, toa jimbo kabisa, maana upepo ndo huo. Kwa sababu kwamba kama lijinga tu unafurahia nini wakati ni aibu? Kumbuka kuna watoto mbeleni watakuja kuona haya mambo, unajizaririsha sana wewe. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kama hauna ajira au una biashara lakini kipato chako kwa matangazo haya. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kweli umeishiwa brother, yani unafurahia vitu kama hivi. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti Lukamba, itoshe kusema wewe umenishinda tabia. Akaja akasema huyu mwamba jamani, anaenjoy connection yake kuvuja, hana shida wala kuona so yoyote. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli hakuna cha ajabu, uzuri wewe ndo unakula, tunashukuru Mungu hujaaga kundi. Sawa kwamba kwa kweli sija staajabu sana huko na jinsia kwamba kwa kweli sija staajabu huko na jinsia ya kike, sio ajabu, sema tu Aslay ana eti ana kishundu fulani hivi, anasema kwamba kimeumbika. But wote hakuna cha kustaajabu, mnakula na sio mnaliwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mtoto wa Kiislamu nafanya uzinzi alafu najikosha. Yakaja akasema sema unajifariji tu ila hujui bwana, eti ana staili za kijasusi, kwamba eti ana staili za kijasusi. Anasema kwamba hivyo kurukaruka basi kama bisi kwenye chungu ndo unasema eti wewe una ufundi, hebu tuache bwana. So maana yake Lukamba alianza kusema kwamba yeye anastahili za kijasusi. So huyu hapa anasema kwamba huko kurukaruka ndo nini. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Askana akaja akasema kwamba ila wewe jamaa mbishi sana ise. Huyu akaja akasema kwamba watu wanauliza vipi kuhusu ile part 2. Yakaja akasema ndugu na Dida Shwai, kwamba ndugu na Dida Shaibu. Yakaja akasema na bado mimi nimekuja kukuingiza. Yakaja akasema Lukamba kaka, nimeona ex yako kaka. Anasema umetuwakilisha vizuri jemedali. Yakaja akasema mzee wa makofi, kwa sababu kwamba kwa nini unajisifu kwenye ujinga mzee? Kwa nini unajisifu kwenye ujinga? Kwa sababu kwamba blood kidole ramba chumvi lazima ipimwe. Akaja akasema kwamba seti nilivyoielewa zaidi ndo ile, kwamba seti niliyoielewa zaidi ndo ile, amini ule ni ufundi wa shamba hawatanielewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje Lukawize bwana, mtu uko proud kabisa na uchafu wako. Du, mtu wa aina gani wewe? Watu wanamshangaa Lukamba.
Wanaulizana mtu wa aina gani huyo, yuko proud na uchafu. Huyu akaja akasema Lukamba inatosha. Huyu akaja akasema ndo mjue wanaume weupe hawana akili. Huyu akaja akasema ulikuwa unapima oil sio? Huyu akaja akasema wala hukukosea, upo sahihi kabisa Lukamba. Huyu akaja akasema nilichogundua wewe si msanii mkubwa, ndio maana unatumia hii kiki ili upate attention. Uone Aslay star mkubwa yupo quiet, lakini wewe umependa sana upate hii attention, but no bad. Ni nzuri tu kupromote muziki kwamba ni but anasema kwamba but not bad, ni vizuri kupromote mizigo yako. Okay. Pia akaja akasema mapenzi ni hekaheka za hapa na pale, tunapima wingi wa chumvi. Huyu akaja akasema jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka Lukamba wewe ni kiboko tena kile cha mpingu. Unachapa na kuchapa, kwamba unachapa na kuacha alama. Haya nimeona kimepinda. Huyu akaja akasema pia kwamba hauna baya kaka. Huyu akaja akasema jitahidi watu wasijue kama huna akili mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kaka wa taifa ndo unaingia. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ndo sijaona hizo message. Huyu akaja akasema jamani jamani, kijana wa hovyo sana huyo. Kasa kwambia wewe jamani mwehu. Huyu akaja akasema jamani ameathirika sana kisaikolojia. Nani kaipeleka kwani? Huyu akaja akasema pia kwamba epuka matapeli, nyumba hii haiuzwi. Kwa sasa kwamba sawa, kidole ulikiramba, ila mbona show ile ilikuwa unaenda hovyo hovyo tu mzee, zaidi ya kupiga mabao. Kwa sasa kwamba akili yako haiko sawa kwa sasa, bora ukae kimya. Yakaja akasema itoshe kusema wewe ni mizigo, wewe ni mzigo.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.